Mtandao mmoja nchini Kenya umeposti video ikimwonyesha msanii wa kike kutoka Uganda anaitwa Vinka akimtupia mateke makali shabiki ambaye alikuwa chini ya stage, ambaye inasemekana kwamba alikuwa anataka kujaribu kumshikashika msanii huyu wa Uganda katika sehemu zake nyeti, na hivyo kupandisha hasira za msanii huyu na kuanza kumrushia mateke shabiki huyo. Na katika video hiyo pia wanaonekana mabouncer, nadhani mabouncer wa hiyo club pengine ama kwenye hiyo event, ama mabouncer wake mwenyewe Vinka, ambao walikuwa wanajaribu kama kumzuia Vinka asiendelee kumrushia mateke huyo shabiki ambaye inaonekana ni kama alitaka kufanya hicho ambacho tayari nimekisema hapo. Na mtandao huo pia katika caption pale umeandika namna ambavyo Vinka alibadilisha mawazo na kuondoka kutoka kabisa katika mood ya kuperform na kumfuata shabiki huyo na kuanza kumkanyaga baada ya shabiki huyo kuonesha dalili za kuanza kumshikashika katika sehemu zake nyeti. Kama unavyojua tena, wasanii wengi wa kike wana mavazi ambayo wanakuta labda pengine wameyavaa katika show zao, namna ambavyo wanacheza, wakati mwingine wanawasogelea kabisa mashabiki ambao wako chini ya stage pale, wanachuchumaa sometimes ama wanawainamia pale na nini, na kuna artist wengine wamekuwa wakiwaachia tu mashabiki wafanye chochote ambacho wamekuwa wakijaribu kukifanya. Sasa Vinka imeonekana kama hakuwa tayari kushikwa shikwa hasa katika maeneo nyeti kwenye performance hiyo, na kuamua kumrushia shabiki huyo mateke makali, na bado haijajulikana huyo shabiki kama mateke hayo yalimpata ama la, na hali yake ya kiafya ikoje baada ya mateke hayo. Lakini hii ni show ya Vinka ambayo bado haijajulikana hasa ilikuwa inafanyika wapi, kama ni Kenya ama kwenye nchi nyingine yoyote, lakini hiyo ndio video ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao. Check hiyo video hapa. Hiyo ndio video ambayo inazunguka sana katika mitandao sasa hivi, na watu wengi sana wamekuwa wakishare, ikimwonyesha Vinka akimrushia mateke makali shabiki ambaye alijaribu kutaka kumshikashika sehemu nyeti wakati wa performance hiyo. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Acha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapa Nyuki Media.